Habari za muda huu na wakati huu, mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media. Taarifa mbaya za kusikitisha zilizotufikia hivi punde ni kwamba mwanachama wa timu ya mpira ya Simba Sports Club kajiua kwa kujichoma na kitu chenye ncha kali baada ya kumjeruhi mke wake ambaye hivi sasa amelazwa hospitali. Mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele ambayo utaibonyeza na utakuwa wa kwanza kupata habari tu pale zinapotufikia. Tumekuwa tukiona mara kadhaa migogoro ya kimapenzi kusababisha mauti na majeruhi, japo ushauri unatolewa na madawati ya jinsia na haki za jamii kufuatilia na kusisitiza amani, lakini bado yamekuwa yakitokea. Mwanachama wa tawi la Simba Danfans SDF lililopo Tabata Kimanga, Steven Mwashilindi amejiua kwa kujichoma na kitu chenye ncha kali kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Kabla ya mwanachama huyo kujiua, inadaiwa kwanza alimjeruhi mkewe Maida Mwashilindi ambaye kwa sasa amelazwa katika wodi ya Kibasil namba 12 katika hospitali ya Muhimbili baada ya kutokea kutoelewana kuhusiana na masuala ya kifamilia. Tukio hilo limetokea Tabata Kimanga, Dar es Salaam, alipokuwa akiishi marehemu na familia yake, ambako inadaiwa mke na mume hao hawakuwa katika maelewano mazuri. Taarifa kutoka kwa majirani zinadai kuwa wawili hao walikuwa hawana maelewano. Ugomvi huo ulichangiwa na wivu wa kimapenzi ambao mume alimhisi mkewe kuwa ana mahusiano na mtu mwingine, hali iliyopelekea wawili hao kutengana. Jirani mmoja alisema, na nukuu, sakata lilianza Jumamosi. Mume alikuwa anahamisha baadhi ya vitu vyake, ilidai kuwa anahama baada ya kodi yake kuisha, na mbali na kuhamisha aliamua kuuza baadhi ya vitu. Sakata hilo lilianza Jumamosi wakati marehemu alipoonekana kuhamisha vyombo katika nyumba waliokuwa wakiishi, akidai kwamba amemaliza kodi yake na hivyo anaamua kuhama. Mke ambaye kipindi hicho alikuwa hakai na mume wake alikuwa nyumbani kwao. Alipata taarifa kutoka kwa majirani, ndipo aliambatana na kaka yake kwenda nyumbani ili kufanya mazungumzo na mumewe, na alipofika walishindwa kuelewana, ndipo mumewe alipoamua kumjeruhi mkewe. Majirani tulishtushwa na kelele za kuomba msaada. Tulipoingia chumbani tulimkuta mama yule amejeruhiwa vibaya. Ndipo juhudi za kumkimbiza katika hospitali ya Amana zilipofanywa na baadaye akahamishiwa Muhimbili ambako ndiko alikolazwa hadi muda huu. Mtoa habari huyo aliongeza kwamba mume baada ya kudhani amesababisha kifo cha mke wake, naye aliamua kujimaliza kwa kujichoma na kitu hicho chenye ncha kali na kupoteza maisha. Tukio hilo liliripotiwa katika kituo cha polisi Tabata Shule, na ndugu wa marehemu Steven wanaoishi Tabata Salanga Kinyerezi walianza taratibu nyingine zikiwemo za kusafirisha mwili kwa ajili ya mazishi. Hatimaye mwili wa marehemu uliagwa Oktoba 16 katika hospitali ya Amana Ilala na baadaye kusafirishwa kwa maziko katika mkoa wa Songwe. Wakati wa ibada fupi ya kuaga mwili, mzee wa kanisa la KLPT Kongowe Karum Ndobo aliwaasa waombolezaji kutomhukumu marehemu kwa alichokifanya, bali wazidi kumwombea na kuendelea kujifunza kutokana na matendo yake. Naye mjomba wa marehemu aliyejitambulisha kwa jina la Morrison Tozo alisema taratibu zote za kipolisi walizofuata na kuweza kukabidhiwa mwili kwa ajili ya mazishi. Polisi walitutaka tuwaarifu tukishachukua mwili na tulifanya hivyo. Awali walituambia kama tuna mashaka na kifo tuwaandikie barua kuwaeleza. Tuliwaandikia barua kuwa tunaomba watupe mwili na hatuna mashaka na kifo chake na walitukabidhi, alisema Tozo. Marehemu ambaye alikuwa dereva wa bodaboda ameacha mke na watoto watatu, Milka Steven, Asia Steven na Anna Steven. Taratibu za mazishi ya mwili wa Steven ilikuwa ni kuzikwa Oktoba 17 mkoani Songwe.
Chanzo cha habari kilimtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Ilala, Salum Hamdu, ambaye alidai kwamba hakuwa na taarifa hizo kwa vile alikuwa nje ya ofisi kikazi. Nilikuletea habari hii inaitwa Rehema Kavishe kutokea Limo Media.